Tuombe. Baba wetu wa mbinguni, tena tunaomba tunapofungua neno lako, zungumza na kila mmoja wetu, ututumie jinsi upendavyo, na zaidi ya yote utukufu wako uweze kuonekana miongoni mwa wana wako. Nongoneza mioyo zetu na ukutane na mahitaji ya kila mmoja wetu, ili tufunguke macho ya kiroho tuone utukufu wako. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. The verse we read, kuna fungu ambalo tulisoma in the book of Jude 1 verse 22 and 23. Ningependa tusome hiyo fungu. The book of Jude. Na if we have a first reader atusome. Kama kuna yule anaweza soma atusomee. That book of Jude 1 verse 22 and 23. Kuna version inapenda ambayo inasema, and some have compassion. Yeah, read for us. Somebody to read for us.
The Bible says, and some have compassion, making a difference.
Yes. Yes. Mm-hmm.
Verse 23, and others save with fear, pulling them out of the fire, hating even the garment spotted by the flesh.
Yes. Thank you so much, El. When the Bible says, salvation, you don't force. Salvation, you save. And Kanisa ya Kiadventista, we don't condemn, but we redeem. Jude, when I was reading this, and that's why I gave my sermon a topic ambaye inaitwa Be Compassionate. Be Compassionate. That's my topic. When we talk of compassion, sometimes we ask ourselves, what is compassion? Kwa Kiswahili tungepata enough time, tungesoma version zote na tungeelewa pia Kiswahili inasema namna gani. Kwa hivyo ikiwezekana tupate ya Kiswahili pia itaweka vizuri. But when we talk of compassion, it's a strong feeling of sympathy. A strong feeling of sympathy. That you sympathize. A strong feeling of sympathy for people who are suffering, and you have a desire also to help them. In other words, compassion, you move an extra mile. Apart from sympathy, you move an extra mile of taking action. You take action. Unajua kuna mtu atakuhurumia na aseme, oh ye, kaki pole, na apite aende. Pole sana. Umeteleza ukaanguka, pole sana, na apite aende. Na mwingine atakwambia, oh, pole, pole ndugu yangu, umeteleza ukaanguka, na akushike mkono, akufurute, akuinue. Si kuna tofauti hao wawili? Because the one who gets hold of your hand and lifts you up, umeanguka, ametake action, an extra mile, he has compassion. Amekushika akakuinua kutoka kwa matope mahali ulikuwa. Na mwingine atakwambia pole na apite aende na acha kusaidia. So when we talk of compassionate ministry in chaplaincy, we mean you take action. You sympathize and then take action. Then you have compassion. Kama ni mgonjwa, unamhurumia na unaenda kumuona na unampa matumaini na unaomba na yeye, you give him hope ya kwamba atapona. That's why chaplaincy inaitwa compassionate ministry. Inahurumia na inakusaidia. Sometimes back, some people have tried to do visitations. And that's why we say, this church, you have done several visitations. You have visited sick people in hospitals. You have visited people in prisons. Even in children's home, destitute homes, you have visited people.
You have donated clothes and food. Mumepatia watu. But many times, yes, we do the right thing, but we do it in the wrong way. Sometimes tunafanya, lakini tunafanya vibaya. So, that's why the chaplain's training is being emphasized, so that the people are sharpened on how to do compassionate activities, on how to help people. Because chaplains is a ministry. And when we define chaplains, we say it's a ministry. When we want to define chaplains well, we say it's a care and a concern ministry for God's people who are in a crisis situation. It's a care and a concern ministry for God's people who are in a crisis situation. And nowadays, almost everyone is in a crisis. People are in a crisis in various ways. Some are stressed. Some are sick. Some are imprisoned. Some are in hospitals. Some are bereaved. Wamefiliwa na wenzao. They are crying. So people need to be comforted. And nowadays people don't need a lot of preaching, but people need a lot of comforting. Watu wanataka kuwa comforted wengi, including young people. Including young people. And that's why chaplaincy is very instrumental in the church. Ikiwezekana, all members of the church should be chaplains. All of them, because they do chaplaincy work. Ni wengi wametembelea wafungwa, lakini wanapofika huko gerezani, they even discourage them more badala ya kuwasaidia. Unafika, unahusunika na yeye, na sometimes unamuita wafungwa habari yenu. Wanaitwa inmates. Kuna terms hufai kutumia huko. Huwezi enda huko waambie wafungwa habari yenu. Hapana. Wanaitwa inmates. Eh? They are human beings like you. Unajua wewe uko hapa, but you are a potential candidate ya huko, kama hujui ni makosa yako haijapatikana. Kidogo tu upatikane, kidogo tu uwekwe. And some of them are very innocent there in prison. Alishikwa, hata ukifuatilia hakuwa na makosa, aliwekelewa, lakini akashikwa akawekwa hapo. Na ako hapo tu. There is a case niliona ambaye nilihuzunika sana. Mtu amesimama kwa stage ya young boy, na mtu akakuja akawekelea bag kando yake, na kumbe anafuatwa na polisi, na hiyo bag ilikuwa na bangi, madawa ya kulevya ndani yake, na ameweka bagi karibu na huyo kijana, na kijana yeye anachati kwa simu, hata hajui ni nini inaendelea, anaangalia simu, na polisi wanafuata hiyo bagi na wamefuata huyo mtu, wakaona ile bagi ndio ile imewekwa huko, na wakakuja mpaka kwa huyo kijana, wakamshika, akamwambia kijana, kuja hapa, hii bagi ni ya nani? Ati mimi sijui. Hujui na uko nayo hapa? Mimi sijui. Beba haraka. Najua vijana wanaogopa, anashika na beba. Beba haraka, fungua ndani. Wakatoa misokoto ya bangi ndani. Ingia kwa gari, akapelekwa. Na unajua ukifikishwa huko useme sijui, unawekwa remand kwanza, because kesi yako itaenda kusikika. Do you know, mwingine akamwambia sasa ukitaka vizuri wa kumaliza rahisi, wewe kubali tu. Kubali tu ni yako. Kijana akakubali, alifungwa 40 years. Kijana alikuwa 22 years. Ameserve 20 years, amebakisha 20 years. Ako prison. Alikuwa na makosa? Alikuwa na makosa? Kijana ameseeka in prison, lakini hakuwa na makosa. Hata hajaelewa ni nini ilimpeleka huko. You know, huyo kijana mpaka ameokoka sasa anaimba in prison, anasema sijui vile nilijikuta huko. So kuna watu very innocent in prisons, hawajafanya makosa. The criminals are out. Majambazi wengi wako nje, hawafungangwi. Because Wanaonga pesa na wanafunguliwa na they know how to maneuver their ways. So when we visit such people, we listen to them. You pray with them. You give them hope because they need that hope. Waone kumbe kuna future, kumbe kuna Mungu mbinguni. There is God in heaven who knows my challenge. So when we talk of chaplaincy, that's the work of a chaplain. It's a compassionate ministry, a care and a concern ministry for God's people who are in a crisis. And what is a crisis? A crisis, when we talk of a crisis, it's a crucial time, a turning point in the course of anything. A turning point. Umefika mwisho. You need help. You have a crisis. You need somebody to help you. You are in a crisis. Sometimes, if you look for a drowning person, mtu akianguka kwa mto, aanguke, atajaribu kushikilia hata nyasi, hata kanyasi kadogo tu ambaye anajua akata msupport. Anajaribu kushikilia. Huyo mtu is on a crisis kwa sababu mahali yako sasa anahitaji usaidizi from somebody else. Hachajiweza. So that's a crisis. A sick person ambaye hajiwezi kutembea, anataka abebwe juu, apelekwe hospitali, awekewe maji, adungwe sindano, anataka usaidizi aweze kusurvive. Is in a crisis. Sometimes you get people in hospitals, and you know the hospital bed, unapokuwa hospitali, the world diminishes to the size of that bed. Hata kama uko na nyumba kubwa ya ghorofa kubwa sana umejenga nyumbani, unapopelekwa Kenyatta ama hospitali yeyote na uwe admitted, the world diminishes to the size of that bed. Ako kakitanda tu, sasa ndio unaishi. Na ako kakitanda hata kuna miguu. Mtu akikagusa kanageuka. Na kama mattress kale kamewekwa huko ni kale kagumu. Umeacha mahali comfortable home. You are in a crisis. So you need comfort. You need comfort. And that's why we speak about chaplains in our churches. Makanisa zetu tuwe na chaplains wengi if possible. The entire church should be chaplains. Even visitations in our homes tunazifanya sometimes kwa njia mbaya. Umetembelea mgonjwa, mumeenda wote the entire church, mpaka watoto wengine wanaingia wanaruka juu ya meza, wengine wanaingia mpaka bedroom, wengine wanakula chakula yote kwa hiyo nyumba, wengine wanakunywa maji. Mkitoka hapo mumeacha umasikini tupu hapo. Because mmekunywa maji yote ilikuwa hapo, mmekula, mmechafua viti, watoto wamekimbia kila mahali. Huyu mgonjwa mlienda kuona, hata mkitoka anasema wa, wameenda. Wameenda. So sometimes we do visitation in the wrong way. But when you are a trained chaplain, you know, tunapotembelea yule, nyumba yake ni ndogo, sio watu wote wataingia. Send a small group. Mahali fulani kuna space. Na kwingine mnamwalika tunakutembelea, anaanza kukopa chakula kwa maduka awapikie. Na nyinyi mnamuacha hamna chochote mmempatia. So sometimes even those visitations we calculate, how do we go? Different families. Ukisoma kile kitabu kinaitwa Adventist Home, kinasema many times we build houses, we forget to build homes. You know, you can build a house, but you don't build a home. A home is building your children, your wife, your husband. Ni kumjenga, you are building a home. A house ni structure umejenga. So many people wamejenga houses, but they have not built homes. Hawajajenga familia zao. That's why even this holiday, brief holiday ya watoto wako hapa nyumbani, hii midterm, wazazi wanalia mtoto atarudi lini aniondoke. Na huyu mtoto mahali unamtuma sio mzazi wake.
But we need to understand the first responsibility tumepewa ni hiyo ya kuangalia watoto wetu, jinsi tunawalea in our homes. Listen to them when they come, listen to them, sikiliza shida zao, let them open up and say their challenges, because even our children are in a crisis in schools. Si mlisikia wengine wanatangaziwa enda shule hata bila uniform. Ukitoka primary uende secondary na uniform ya primary, uingie secondary na uniform ya primary, ukae kwa class na uniform ya primary, na wengine wako na uniform ya secondary na mmekaa pamoja na wao. Mtoto huyu atakuwa comfortable kweli? So mtoto anakimbizwa kutoka nyumbani na chifu na mzazi, enda shule. Mtoto anasema sina uniform, enda. President anasema enda bila uniform, ingia kwa shule, hata hakuna kulipa fees, ingia haraka. Anaingia. Akifika shuleni, mwalimu naye anamstua na viboko. Homework yangu hukufanya, hata maybe sio homework, anaangalia ni uniform, anamchapa juu ya uniform, lakini anasema ni homework. Assignment yangu iko wapi? Atamchapa. So huyu mtoto akifika nyumbani amekimbizwa, shuleni anachapwa, njaa ako nayo, ako na crisis. Sometimes anafikiria nani nitaambia nani shida zangu, nani atanisikiliza? So even our children are in a crisis in colleges, in primary schools, everywhere, and that's why we need chaplains also in schools to comfort them. We comfort them. They need somebody to comfort them. And that's why Biblia inasema ya kwamba some you rescue with compassion. Verse 23 tulisoma tukasema, Jude 1:23, others save with fear, pulling them out of fire. Wengine wako kwa shida waondoe. Na sio crisis zote ni mbaya. Wacha niwaambie, some crisis zimeokoa wengine. Sio crisis zote ni mbaya. Kuna wengine, like Paul. Paul aliandika barua akiwa wapi? Was he in a crisis? Lakini si aliandika. Some people have been saved due to a crisis. Kuna watu amefungwa, alikuwa mbaya hapa nje, ungemsimamisha umwambie tuombe Mungu. Anakuambia wewe fanya kazi yako, mimi wacha nipite niende shughuli zangu. Lakini alipoingia hospitali akawekwa kwa kitanda na akawekewa maji, ako hapo, ako vulnerable, umtembelee, umwambie nataka tuombe pamoja na wewe. Atafunga macho haraka sana, aseme omba, omba haraka, Mungu anisaidie nitoke hapa. Na hata utamhubiria atasikiliza, hata kama ako kwa crisis hospitali. Na kuna wengine wametoka hapo wakaingia kanisani kwa sababu ya crisis. Kuna wengine Mungu anaokoa through a crisis. Anamwambia wewe, kichwa yako ni ngumu, umekataa pastors, umekataa elders, even visitations hutaki. I will bring a small crisis. Utapiga simu ukiita elders wakuje kukuombea na uwaambie nipatise. So some crisis zimeokoa watu. I want to mention a few things. In Matthew 9 verse 35, Matthew 9 verse 35 to 36, Jesus went about all cities and villages, doing what? Number one, teaching. Number two, preaching. Number three, healing. Jesus went all cities and villages. He was doing chaplain's work. Jesus was a chaplain, doing chaplain's work, going, doing visitations to all cities, all villages, and healing the sick. So the training chaplains do, we have a session where you can specialize in medical missionary. We have a training where you can specialize on how to preach, on how to do counseling. People need counseling. Kitu kidogo tu kinasumbua mtu akili, mungeomba na yeye na muongee na kiweze kumtoka. People need comforting. Hata wakati mtu amefiriwa.
What did you say to a bereaved person? Mtu ambaye amefiriwa unamwambia namna gani? Eh? Are you able to comfort such a person? Because most of our times unapata watu wanaharibu badala wasaidie. Eh? Mtu amefiriwa na mke wake. Ama mke amefiriwa na mume wake. Wamama wanaenda wanasema, oi, utatoboa hii maisha. Umebaki peke yako. Kina kuhurumia. Sasa utaenda wapi sasa? Utafanya aje? Yaani mtu anamwambia, na unajua fulani ndiye alikuwa ameongea vibaya sana. Mimi I doubt mwenye aliua bwana yako ni fulani. Unajua mtu ameenda, huyu ameenda kucomfort hiyo mtu kweli? Lakini si akitoka atasema nilienda kuona fulani na nimemtembelea na tumeongea na yeye, nimemsaidia sana. Lakini umemuumiza zaidi kwa sababu umeenda ukamwambia maneno ambaye haimsaidii. Unaongea nini unapo comfort mtu amefiriwa? Chaplain will train you. Utaongea nini? Unapoenda hospitali unaenda namna gani? Even the way you present yourself. Unaenda unasimama nyuma ya kitanda, mgonjwa anajaribu kupendua shingo akuone ni nani. Even the position you stand, unasimama mahali atakuona kwa urahisi bila hata kukalia hiyo kitanda yake, because wengine wanakalia hiyo kitanda ambayo inaenda na mguu hivi, na mgonjwa maybe amewekewa maji na hiyo kitanda iko na miguu inasonga songa, and then we una enjoy kukalia na kusongeza hiyo kitanda na mgonjwa wako hapo, and you enjoy, eh? Ujui unaumiza huyo mgonjwa. Na wengine unaenda hapo tu ni maneno, ni mtu ni mgonjwa, ni malaria, na umeenda tena umevaa t-shirt imeandikwa malaria kills, na umesimama mbele yake na amefanya nini? Anatibiwa na uko comfortable, t-shirt malaria kills na iko red. Unajua kuna zingine hufai za kwenda hapo, kara zingine. Huyo mgonjwa anasema kumbe niko karibu kukufa, it kills. Hata nikiwa hapa I'm dying. Umeondoa matumaini yote katika huyo mgonjwa kwa sababu ya the message. Na hata kuambia, na wewe utatoka hapo ukisema nilienda tukaomba na yeye atapona. Lakini umemwacha akiumia. Eh? Na wengine hata unaenda unapata matunda aliletewa na kauji kidogo na ka watermelon kidogo, unamanga yote na iko hapo. Kwa sababu unaona hakuli, hana appetite. Haya, chakula ile chakula mpaka saa hii, si hii machungwa itaharibika, hii maembe inaharibika hii. Hata hii sasa watermelon. Unamanga yote, sasa ukitoka unafikiria umemsaidia. Sasa si umesumbua huyu mgonjwa. So chaplain will train you how to behave even in such a situation. How to behave. Watu wanataka mafundisho mengi. How to do the work of God even in the church. And therefore, ukisoma the book of Ephesians 1 verse 17, Ephesians 1 verse 17, we pray just like Paul prayed for the church of Ephesus. Aliomba akasema that the God of our Lord Jesus Christ, the Father of glory, continue to give to you the spirit of wisdom and revelation in the knowledge of him. That I pray for this church also, that the God of our Lord Jesus Christ, the Father of glory, the Lord of our Jesus Christ, to give Milimani, this church, the spirit of wisdom and revelation in the knowledge of him. That you have wisdom from above, more knowledge, and how to do the work of God. Because God himself knows how to equip his people, and he knows how even to give the spirit of discernment in a church. You know, there is a church inaweza kosa the spirit of discernment. Hawaoni danger yeyote katika mambo yoyote. But God knows how to give the spirit of discernment and how to equip people in different areas. Young children, what does the Bible talk about you? Watoto wadogo, watoto mnanisikiliza? Watoto, hello? Najua mliambiwa story. Eh? Siku moja, are you listening? Siku moja daktari akaenda kwa mawazimu, wodi ya wazimu, mawazimu wamewekwa pamoja, mad people, mad men, wengi pamoja. Na hawa mawazimu akajaribu kuangalia, wengi wamekunywa bangi, kichwa kikaruka, yani nati zikafunguka kwa kichwa kwa kukunywa madawa ya kulevya, nati zimefunguka. Wako kwa hospitali huko Mathare huko. Si Mathare ndio mawazimu wanapelekwa wengi, wamepangwa huko. Akasema, I want to test whether these people are okay, kama wamepona. Katika ukuta akachora gari kubwa mzuri, magari mzuri, akachora na mlango wa hiyo gari, mlango smart, na akauchora na akauandika Super Metro. Mlango umeandikwa Super Metro, well colored. Na akaambia hao wazimu, nimekuja hapa, hiyo ni daktari anawatest, nataka nyote muingie kwa hii gari twende. Mawazimu wakakimbia wote, wanang'ang'ania mlango ambayo umechorwa kwa, ili wafanye nini? Waingie kwa hiyo gari. Wanasukuma, wanasukuma, hii mlango haifunguki. Daktari akaangalia, akaona wazimu moja inasimama kando inaangalia hawa, yeye haendi kuingia hapo. Na akauliza huyu wazimu, wewe kwa nini wewe huendi kuingia kwa ile gari na wengine wanataka kuingia? Huyu wazimu akawaambia, unajua mimi nangojea waingie because mimi ndio niko na kifunguo ya hiyo gari. Nani wazimu zaidi ya wengine? Si ni huyu? Anasema kuna kifunguo ya, na wale wanang'ang'ana kufanya kufungua mlango. So akasema hawa watu hawajapona bado, hao wazimu bado wa. Na wengine wanaletewa viatu waone kama utafaa na mguu ya left ama ya right. Viatu unapewa ufae. Ulinganishe ya mguu ya left ni gani, ya right ni gani. Unapata unafaa mguu ya left kwa mguu ya right. Hawa hawajapona. So even as we have sometimes tests, kuna tu test kidogo kidogo tunapata katika maisha. So young children, in the book of Ephesians 6 verse 1, we are told that children obey your parents in the Lord. Children obey your parents in the Lord. Mnasikia watoto? Mnapokuwa nyumbani, obey your parents. Hata kama umekula vizuri, umenona kuliko mzazi wako, hata kama wewe uko beautiful and handsome, mzazi ameshughulika kwa kutafuta pesa mpaka wrinkles zimekuja kwa uso, anakaa hagiri kama nyani, ni mzazi wako. Lazima you obey huyo mzazi. Huyo mzazi kama angekulea mtoto mdogo, huyo mzazi kama angekulea, kwa sababu kama ni mama ulikaa kwa tumbo yake miezi 9, 9 months ndani ya tumbo ya mtu, ndani yake anatabika, arali, anaumwa na kichwa, anaumia, lakini amekubeba mpaka akakuzaa na akakulea na umekuwa. Unafaa kumheshimu na unafaa kumtii sana. Kama angekuwa mzazi mbaya, hata wakati wa kuzaliwa angekuua kitambo sana, ungekufa. Angekasirika na wewe ukiwa kwa tumbo yake, hata sasa hivi unazaliwa angekuua. Wengine hata angekufinya kichwa kikae kama chapati. You know, ukizaliwa you are very delicate. Mtoto hujui, uko very delicate. Hata ukiguswa kidogo kichwa, ita kichwa kama nyundo ya kugonga misumari, ama ikae chapati, ama ikae kama sufuria, ama ikae njia nyingine. Mzazi alikuwa na uwezo wa kukufanyia hivyo, lakini akakulea, akavumilia uchungu yote, Alafu akikulea tena hutaki kumtii. Mpende mzazi wako jinsi alivyo na umtii sana. Hao ni watoto naambia hayo maneno. Watoto wasikie hayo maneno. Eh? So lazima ujue mzazi is a small God. Alicooperate na Mungu ndio ukaumbwa, and that's why you are in existence. Mzazi ange cooperate na Mungu because mzazi is a small God, aliparticipate in creation ya kukuumba, you could have not existed. But now you are in existence because mzazi alishughulika na akakuvumilia. Nanyi wazazi, Biblia pia inawa caution parents, eh? Especially the fathers in Ephesians hiyo book Ephesians 6 verse 4. And you fathers, do not provoke your children to anger, but bring them up in the training and admonition of the Lord. The fathers, msiwakasirishe watoto wenu sana. Bring them up. That's in Ephesians 6 verse 4. Wazazi nanyi, wacha kuchapa watoto kila wakati. Wacha kuharass watoto. Wazee, take care of the children every time. Take care of your children. Especially wakati wako nyumbani. Ona kama you take care of them. Ako na nguo ya kuvaa, ako na vitabu za kusoma, amekula chakula. Wacha kuassume unapata watoto wanarandaranda kwa barabara, mzazi hajui mtoto ako wapi. Eh? Wengine wana baiskeli wanakimbia, wana cross everywhere, mzazi ashughuliki hata achali. You should take care of your children as parents. Take care of your children. Hata wamama pia tunaambiwa. You know, fathers and mothers, in Ephesians naipenda jinsi inaweka 5 verse 33. If you read Ephesians 5 verse 33, pia wamama na baba, the father and the mothers, wacha kugombana gombana mbele ya watoto, juu ya watoto, wacha kupigana vita. The Bible says, let each one of you in particular love his own wife as himself, and let the wife see that they respect their husbands. Very important, a very simple summary. Baba na mama, wacha kupigana vita. Eh? Take care of one another. Vumiliana. Jenga familia. That's the advice from the Bible. What about these people we call the advanced youths? Vijana. When I was reading the book of Adventist Home, page 265, inasema home is a training school for children, but parents have neglected that training. Wazazi sometimes nyumbani ndio shule ya kwanza ya watoto, the first school for our children. Hata kama ako university, hata kama ako college, home remains to be a school, a training school. Kuna vijana hapa wengi hata hajui kukaranga sukuma, hata kukata hajui. Anaenda sokoni akatiwe ndiye abebe, ikatwe ioshwe na maji chafu, akatiwe abebe na karatasi aende kupika tu. It's good advanced. Kama unanunua nunua mboga, osha vizuri. Msichana, kijana wote jua how to cook. Hata sukuma jua, managu jua, ugali ujue, mchele. Kuna watu hapa young people, utafanya harusi kama ni msichana, utakapoolewa ufike kwa mzee wako, mko peke yake na yeye, amenunua mchele, ameleta na mboga, ameleta na vitu, unashindwa kupika sababu makucha yako ni mrefu, hata huwezi osha hata sahani na vikombe. Eh? So it's good mujue kupika, mujue kuosha nyumba, mujue kuosha vyombo at home, mujue kupanda mboga kidogo, a small orchard at home, make one. Ujue kupanda vitunguu kidogo at home. That's the advice, that home is a training school for our young people. Wacha kuchati kwa simu 24/7. Mtu ako kwa simu non-stop. Hapana. Sometimes take your time and listen to yourself. You know, sometimes we say you listen to yourself.
Hata watu wakubwa. Take time, weka simu kando, weka vitu kando, zima hiyo TV, we tulia kwanza, jiulize wewe ni nani and listen to yourself and why you exist. Na kwa nini Mungu amekuweka hii dunia? Anataka ufanye nini? What are your goals and objectives? You know, I remember one Sabbath, our elder alisimama hapa akihubiri, Elder Guku. I listened very carefully. Na akawaambia muandike plani zetu za mwaka huu. Elder siliwaambia muandike your plans and objectives for this year. Na nikasikiliza, mimi nikaandika zangu, nikasema, nikaziombea, nikaambia Mungu nisaidie hizi goals and objectives for this year niweze. One of them niliandika, nilisema Mungu nisaidie baadaye niombe 7 times every day. Daniel yeye alikuwa anaomba 3 times. Nikasema one of my objectives now nitakuwa naomba 7 times in a day. Not less than 7 kwa maombi. Na nitakuwa naombea watoto wangu, naombea mke wangu, najiombea, naombea kanisa la Mungu, naombea hata wale wako na shida mbalimbali. I pray for them. It's one of my objectives. Another one nikasema nitasoma Biblia. I have to read the Bible. Nitakuwa nasoma. So kuna objectives. Ingine nikasema nyumba yangu sijamaliza kupaka rangi, nitaomba Mungu anisaidie nipake rangi. Those are some of the objectives unaweka zingine because unaweka all round. Na ingine nikaweka nasoma, bado naenda kufanya degree ya counseling psychology. I want to finish that degree. Unasema yote hiyo unaweka. You plan, you plan. Young people, you should plan your life. In the book of, when we read the book of Psalms 90 verse 12, for the young people, Psalms 90 verse 12, the Bible says, the psalmist anasema, teach me how to number the days of my life. Eh? Nani atatusomea hiyo verse? 90 verse 12. Psalms 90 verse 12. Yes.
Siku za miaka yetu ni miaka 70, na ikiwa tuna nguvu miaka 80. Na kiburi chake ni taabu na ukatili, maana zapita upesi na kukomea mara.
Thank you. Ni nani version yake nasema teach us to number our days? Verse 12. 9 verse 12, yes. 90 verse 12. 90 verse 12. Okay, thank you. It says, teach us how to number our days. Inasemaje? 90 verse 12. Psalms. Yes.
Basi tufundishe tuzihesabu siku zetu, tupatie moyo wa
Uh-huh. Thank you. So that uwe na moyo wa hekima, you need wisdom on how to number your days. Hauko hii duniani permanent. This world is a temporal assignment. Temporal assignment. Watu wanapita kama maua. Wanameremeta, kesho wananyauka. Eh? Recently, nilijiuliza, recently I was a young person, very energetic. Eh? Nikiwa shule in 1994 I was a young person, nakimbia juzi tu, 94 juzi tu. Yaani ungenifikia nakimbia. Naweza lima shamba sana. Sasa siku hizi naangalia kumbe ni juzi tu na nimezeeka. Nikaanza kuona nywele nyeupe kwa kichwa yangu. Sasa nimezeeka namna hii, kumbe I'm over 50 now. Nimegonga 50. Sasa hata hii kazi nafanya niko karibu kuretire, kumbe na retire. Nasikianga watu wana retire. I'm retiring also, nitaenda wapi? So you need to know how to number the days of your life. Young people, usifikirie utaremain kuwa kijana kwa miaka yote. Ujue ya kwamba maisha yanaenda na utanyauka. So if you know and God gives you wisdom on how to spend your life, utakuwa na furaha ya ajabu kwa sababu Mungu anaongoza maisha yako. Don't be careless with your life, young people in the house. Don't be careless. I have young people also in the house. Ananiambia, unajua maisha ni yangu na I can do anything. Sasa ni mimi tu, hata usishughulike. Namwambia I must get concerned about you. I must care and get concerned about you. What you eat, where you go, what you do. Lazima nikuangalie. Ukisema maisha ni yangu, kila mtu akisema maisha ni yangu nitafanya chochote, si itakuwa soko mjinga? Kila mtu afanye chochote? Hapana. So you have to take care of yourself. At a certain age, get married. Because ni mpango wa Mungu. Pata familia kwa sababu ni mpango wa Mungu. Kuna nchi watu hawakuoa, sasa watu wakawa wazee wote, hakuna vijana hiyo nchi. Na hiyo nchi makanisa ni wazee peke yao. Wanavaa miwani wakisoma Bible, wanashindwa kusoma na kuimba. Because hakuna young people in those churches. Because watu walisema mimi nitapata kamtoto kamoja tu ama sipati. Na kale kamoja kamesaliwa kanasema mimi sioi. Continuation ya generation zitaisha. Umepata kakijana kamoja, kamesoma, kako na mali, kako na pesa, lakini hataki kuoa, anakaa hivyo. Akikufa. So we need to know, to have wisdom on how to number our days as young people. Old men, the Bible talks about you. There are people who have lived, wameishi, wamegonga hata 70 years plus, 60 plus, and they know wamepita maisha, wamepitia maisha na wanaelewa what is life. And they are in the church, and the Bible speaks about them in Psalms 92 verse 13. Yeah? And they are planted in the church. Wamekaa ndani ya kanisa. Eh? In the book of Psalms 92 verse 13. Read for us. Because we are told there are people who flourish. Yes, they are old, but they flourish. Wanameremeta because wanaishi kwa nyumba ya Mungu. Wanaishi kwa nyumba ya Mungu. Na utajua they are over 70 years or 60 years and above, even 80 years. Eh? But wanameremeta and they are strong because they are planted in the church. Nani ameipata atusome?
Biblia inasema
Yes.
waliopandwa katika nyumba ya Bwana
Yeah. Waliopandwa, Kiswahili inaweka vizuri sana, katika nyumba ya Bwana
watastawi katika nyua za Mungu wetu.
watastawi. Na ukisoma verse 14,
Watazaa matunda hadi wakati wa uzee,
hata wakiwa wazee watazaa matunda, fruits yao yataonekana.
watajaa utomvu, watakuwa na upichi.
Thank you so much. Kwa Kiingereza inaweka vizuri, they shall bear fruit even in their old age. They will bear fruit even in their old age. Shawaisikia mtu ambaye amekula miaka vizuri, Kiswahili wanasema amekula chumvi, akiimba nyimbo za Kristo vizuri. I remember I had my grandfather and my grandmother wakiimba every Sabbath, walikuwa wanaimba mbele na wanakuja wanaimba nyimbo za kikwetu, za Kikisii, nyimbo za Kristo za Kikisii, na lazima walikuwa wanaimba every Sabbath. And they were over 90 years. Na wakiimba ile sauti wanatoa inatetemeka kidogo. Utaitafuta kwa keyboard utaikosa, lakini ni sauti nzuri. Unasikia si sauti pia iweko kwa keyboard. Very smart. Old. Old is gold. Old is gold. So Mungu anajua they will flourish na watameremeta even at their old age. And verse, ukisoma Psalms 121 verse 7. 121 verse 7. Mungu mwenyewe anasema, and the Lord shall preserve them. The Lord shall preserve them. Mungu anawatunza, anawalinda those old age people.
Mungu anajua jinsi ya kuwalinda. Ukisoma mpaka hiyo verse 6 inasema even the sun will not strike them. Hata jua haitawachoma, jua haitawachoma hata wakizeeka. Mungu anajua vile analeta umbrella yake na kutunza hao. Grupu ya mwisho nataka kuzungumza, ni vizuri tuelewe ya kwamba the elders and leaders of the church, the elders, I've talked about 7 groups. The elders of the church and the leaders of the church in 1 Timothy 5 verse 17. 1 Timothy 5 verse 17. Paulo anaandikia pia Timotheo. And in that book I want us to read. Usikie vile inasema Biblia.
Timotheo wa kwanza 5:19 17 nasema, wazee watawalao vyema
17. Ehe. Wazee, the elders who rule well,
na wahesabiwe kustahili heshima maradufu,
maradufu, wastahili heshima maradufu.
hasa wao wajitaabishao kwa kuhutubu na kufundisha.
Thank you. Nani atasomea kwa Kiingereza? 1 Timothy 5 verse 17.
Let the elders that rule well
Let the elders that rule well in the church
be counted worthy of double honor,
be counted worthy of double honor.
especially when who labor in the word and doctrine.
Thank you. The elders. Kanisa la Mungu, muheshimu wazee wa kanisa sana. Heshimu wazee wa kanisa sana. It's a Bible. Ni Biblia inasema they deserve double honor. Kwa nini? Kwa sababu number one, najua ni vizuri tuelewane. If I ask the first elder hapa saa hii, Elder Onyanja, do you know kuna wakati unakosanga usingizi juu ya hii kanisa? Because you struggle so much. Kuna wakati elder unaomba na unauliza, kuna washiriki hawaja kuja kanisani, wako wapi? Tutawapata, tutatuma nani? Hebu pigia fulani simu, ako wapi? Kuna wakati elder nimemkuta akinyeshewa mvua hapa, akiangalia kanisa la Mungu sasa ichapakwa rangi, si pakwe rangi na iandikwe maandiko. Yaani namkuta tu, wengine wako shughuli zao, yeye anajaribu kupiga hesabu. Na hata wanafanya kazi hapa, ha? Wanafanya kazi hapa, hata wengine ni walevi. Anaangalia hao watu tutawaokoa namna gani? Na wanamwambia mzee, tunataka tukule lunch. Anaingia hata kwa mfuko anawaambia mpikiwe ugali mkule, hata kama wanalipa. You know, Biblia inasema wale wanaojitaabisha sana kwa shughuli ya Mungu, let them be counted double honor. Ni Biblia inasema. Because kuna watu wanawashughulikia, and that's why the environment of the church is conducive for worship. Development leaders wana sacrifice, they look for money so that they make the environment conducive for people to worship. They struggle. They don't sleep. Wakiwaombea. Biblia inasema you count double honor to them. Waombee sana. Pray for them and thank God because of them. Mnashukuru Mungu kwa hiyo. And the church is like an organism. Wacha niwaambie, the church is an organism. The church breathes in and out. The church breathes in and out. The church can become sick. And the church can suffocate. The church can die. Kwa nini nawaambia church, kanisa iko hai? The church can easily suffocate. It's a living organism. Inapumua. Kanisa inapumua. Utaona kanisa ambaye inapumua vizuri. Utaona kanisa ambaye ni mgonjwa, watu wamekaa hivi, hata wimbo ikiitwa hakuna mtu anaimba. Wote wako na stress. Wako na baridi. Hata visitation hawafanyi, hawatembelei watu. Hata tithes and offerings hawatoi, hata sadaka. Yaani hata matangazo hawasikilizi.
Wakiingia wanalala usingizi. Yaani the church iko dull. The Spirit of God is not moving. So the church can suffocate. The church can become sick. But also the church can be vibrant. And the church can be very healthy. Kwa sababu wanasoma, wanaomba Mungu, they sing, and they are very joyous, and they appreciate their church, they appreciate their leaders, they listen to what God is speaking to them through the leaders, so the church becomes very healthy. Hata ikisonga mbele inafanya kazi. Lazima tuelewe hilo jambo. Very important. Even the way you come to the church, unapoingia, ingia pole pole. Eh? In pathfinding, we say tread softly. Is one of the roles of pathfinders. Tread softly in the sanctuary. Wacha kukuja kanisa la Mungu carelessly. Softly in the sanctuary. Na Mungu atakubariki because unamheshimu unapoingia kwake ukiwa msafi, ukiwa umebeba Biblia zako vizuri, ukiwa na heshima, hata maneno unaongea in the church compound yawe yanamtukuza Mungu. Don't gossip in the church compound. Don't talk ill of others. Wacha kusengenya mtu na uongee vibaya juu ya mtu mwingine in the church compound. Unafanya dhambi. So God wants us to have that sanity in the church. And the atmosphere of the church will be wonderful. The atmosphere of the church will be great. Na mbingu itajumuika sana na mibaraka mingi Mungu ataimimina ndani ya kanisa. Finally, the chaplains, you have a duty to do. Chaplains, mko na kazi ya kufanya kanisani, ambaye nataka kumalizia hapo. That the chaplains also assist the church to achieve the mission and objective of the church, because the church has a vision, the church has a mission, and the church has an objective. Chaplains work hand in hand with the programs of the church so that they foster the gospel, wahakikishe ya kwamba the church is meeting the mission, the objective. In the book of James 1 verse 27, we are told of a pure church, the pure church inayoshughulikia even mayatima, kanisa inayoshughulikia hata wajane, hata walio na njaa, kanisa inayowashughulikia. In the book of James 1 verse 27, we are told. In Deuteronomy 15 verse 11, the Bible speaks of the poor people and the needy people. And we are told we shall open wide our hands to help the poor. I want somebody to read for us in Deuteronomy, the book of Deuteronomy, Kumbukumbu la Torati, ni 15 verse 11. 15 verse 11.
The Bible says,
Yes.
"For the poor shall never cease out of the land.
The poor are there always.
Therefore I command thee,
I command thee.
saying, Thou shalt open thine hand wide unto thy brother, to thy poor and to thy needy in thy land."
Yes. Thank you. That's what the Bible says. Not me. Open wide. Najua hiyo jina inanifurahisha, inaniambia open wide your hands for the poor, for the needy. Help them. We have so many needy people even here in the church. Wanalala njaa, hawana hata chakula. Maybe watoto hawasomi, hawaendi shule. Lakini anakuja kanisani. We need to open wide our hands and consider such people. Wasaidie. Kwa sababu Mungu atasema uliyesaidia ni yeye ulisaidia. Jesus will say that if you read in Matthew 25 verse 36. Anasema sasa yule ambaye ulisaidia ni Mungu mwenyewe ulisaidie, and God will say, well done, good and faithful servant. That's the segment I want to have, that well done, good and faithful servant. So Mungu atubariki zote so that tujue jinsi ya kufanya kazi ya Mungu In the church of God and how to handle issues pertaining to the work of God. And the chaplain's work is outside the church walls. Kanisa ya chaplain, kazi ya chaplains mingi ni nje ya kanisa, ya ukuta wa kanisa, not inside the church. So ni vizuri chaplains waelewe ya kwamba kazi mingi iko huko nje. Kwa nini tunasema outside the church? The church is taken care of by the elders, the pastor, departmental heads are taking care of the church. What about those people who are outside there? Sokoni ambao wanauza, wacha waienda, wengine wako hospitali, wengine wako gerezani, wamefungwa. Wengine ni street children, wako huko, wanalala kwa mitaro. Who will take care of them? Yes, the church is being taken care of by elders. Watatoka hapa pia waende kushughulikia wale? Hapana. Chaplains ndio sababu wanakuwa trained out of the church, outdoor activity. Nje ya kanisa kuna kazi mingi ambaye watu wanahitajika watumwe nje waweze kusaidia watu, na hiyo ni kazi ya chaplains. Out of the church compound they work well. So Mungu atusaidie so that tuelewe vizuri kazi ya chaplains is outside the church compound, nje katika hospitali, familia, huko nje sokoni, gerezani, in colleges, in schools. We have so many vulnerable people who need chaplains. Mungu atubariki. I want us to sing a chorus there, one chorus. One stanza and one chorus is song number 100. Then nitamwalika. We understand we need to have a small promotion to support the chaplains. I've told you kazi ya chaplains ni outside the church compound, na hawataenda mikono mitupu. Wakienda gerezani watanunua tissue, wanunue sabuni, wapelekee wafungwa. Wakienda hospitali watanunua, wapelekee wagonjwa hospitali wanapowatembelea. So their kit pia ni vizuri tuwa support so that they have something to take wanapoenda huko. So I want also ninapomwalika Elder Guku kwa ajili ya small promotion ya hao chaplains, nataka tuimbe hiyo one stanza na chorus. And then after that, nitakapomwalika kuna wale graduates tutaomba pamoja. Kuna chaplains ambaye watagraduate